Muda nimeanza muda na nimekuwa tu nikiwa kiburi na kataa na nini, lakini mwishoni mwaka ulioisha ndo nimeanza kuwa serious. Kwa hiyo ni safari ya muda kidogo.
Pengine kwa mtu ambaye anakupata kwa sasa, labda tuambie kanisa liko wapi?
Kitu ambacho watu hawajui, mimi sina kanisa.
Au ni mwinjilisti?
Mimi ni Mkatoliki. No, mimi ni Mkatoliki na sina kanisa na wala mimi sio mchungaji wala sio prophet wala sio nini, mimi ni Irene. Lakini nimechagua tu kumtumikia Mungu, na kumtumikia Mungu sio lazima uwe mchungaji. Kuna njia nyingi sana za kumtumikia Mungu. Niwe tu nawaambia watu Mungu alivyo mzuri, ukiwa karibu yake vitu vitakavyo kufanikiwa na nini na nini, kuzungumza tu yale mambo mazuri ambayo Mungu anataka tuyafanye. So nadhani hilo ndio fungu ambalo mimi nimelichagua, lakini sio mchungaji wala sina kanisa.
Kuna siku nilisikia watu wanakuita askofu huko unapoelekea, nikasema ah, hii sasa mambo mazuri. Labda kwa hiyo hautegemei kufungua kanisa, yaani huduma yako unaifanyaje? Kwa sababu kuna watu sasa hivi wanakujua kama mchungaji, unaenda katika uaskofu,
Hapana, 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 isee, hapana kabisa. Mimi nina ministry inaitwa Friends of God. Friends of God tuko watu wengi sana wa imani tofauti, wa Kristo, Waislamu na madhehebu tofauti. Sisi tunamtumikia Mungu kwa kusoma neno lake, kutafakari, kuishi yale ambayo Mungu anataka tuyaishi, lakini pia kusaidia wenzetu ambao wanahitaji kufika hatua fulani lakini wanashindwa, na sisi tuna uwezo wa kufanya. Kwa hiyo hivyo ndo Friends of God, na mtu yote anaweza kuwa Friends of God, sisi ni marafiki wa Mungu. Kwa hiyo ndo njia ambayo tunafanya. Kwa hiyo tunapanda mlimani kwenda kuomba, tunakuwa tuna siku ambazo tunasoma Biblia, tunatafakari neno, tuna siku za kufanya maombi, siku za kufunga. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo tunafanya, lakini sio kwamba ni mchungaji au ni askofu, no, hapana.
ila ni mtu wa huruma. Sawa, kwa dakika moja tu, labda kwa mkutano huu ambao unaendelea hapa katikati, kuna kitu gani cha kuzungumza kwa sasa hivi?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu pia mji umechangamka, watu wanafanya biashara sana, kwa sababu watu wamekuwa wengi, kwa sababu biashara
Pia taifa limehamia Dodoma.
Kwa hiyo hapa wenzetu wanapata kipato, wanaongeza, unajua. Kwa hiyo ni jambo jema, nimefurahi sana. Lakini mkutano unaenda vizuri kwa sababu wamekuwa wengi, wamejitokeza kwa wingi sana safari hii, na jinsi ambavyo mambo unayaona kwamba tumeshinda tayari, inaonyesha wazi kwamba sisi tumeshashinda.
Kushinda kabla ya kushinda.
Tumeshinda, yani wewe si unaona?
Why?
Tumeshinda. Tumeshinda. Kwa hiyo mama kwa mambo ambayo ameyafanya haina haja ya kuelezea kutumia movie, yanaonekana yenyewe. Kwa hiyo
Kama Rais Samia ni mwanamke kuongoza pale katika nafasi za juu, pengine anawapa chachu gani nyinyi kushika hatamu?
kiukweli anatupa moyo sana na anatufanya tujione kwamba tunaweza kufanya chochote. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunampenda na tunamsupport sana, na anatuonyesha kwamba inawezekana. Yaani sio kwamba ukiwa mwanamke kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya, unaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo ametupa moyo sana na kiukweli tunampenda sana, tunamwombea na tunamwombea